Visiwani TV, ulipo tupo. Watazamaji wa Visiwani TV popote ulimwenguni, dunia ni ile ile. Ulimwengu hubadilika kutokana na matendo ya waja, laana zikiongezeka. Hii inasikitisha katika visiwa ambavyo vina sifa nyingi sana. Hakika huu ni msiba ndani ya Zanzibar. Tunasema hakika sisi wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo. Ni moja kati ya wapiganaji viongozi mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud, ambaye amefanikiwa kusambaratisha kikundi cha watu ndani ya Ramadhani wanaodhaniwa kuwa ni mashoga na wasagaji walioandaa iftari, ambao waliandaa iftari maalum iliyopangwa kufanyika katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo Unguja. Waandaaji wa iftari hiyo wanadaiwa kusaidiwa na watu wazito, yani baadhi yao ni viongozi, ambapo kwa kauli yake mkuu wa mkoa amesema akiwabaini nao atawakamata.
Mjini Magharibi. Nikiwabaini kuwa na wao wameshiriki au viongozi, nao pia nitawakamata na nitachukua hatua za kisheria kwa mujibu wa utaratibu. Sitamwonea mtu, kwa sababu wengine wanadhani wanapoweka baadhi ya viongozi nyuma yao sisi tutarudi nyuma. Hapana, si Mjini Magharibi.
Mkuu wa mkoa kwa mara nyingine anaeleza maana ya maneno maarufu ambayo yanatumika kwa wasagaji na mashoga ili mtu wa kawaida asijue ni watu wa namna gani.
Wanaume ambao ni mabaradhuli na vidandara ni wale wanawake ambao ni wasagaji au wasagwaji. Kwa hiyo kwa pamoja waliazimia kutaka kufanya jambo hili. Kwa nitoe wito kwa jamii kwamba mambo ya namna hii kwa kweli sisi mtazamo wetu hayaleti taswira nzuri kwa mkoa wetu na taifa letu na hata kwa dini yetu, kwa sababu kwa namna fulani kinaambia ni tafsiri mwenyewe ambaye sio shehe, basi na tafsiri kwamba walikuwa wanakusudia kuudhihaki Uislamu, kwa sababu watu wa aina hiyo wanaokusanyana pamoja tulivyozoea.
Basi hata huoni kama kumewekwa juu varanda.
Nani mimi najitupa hapo kwa kunyuma. Visiwani TV, ulipo tupo.